Katika kuadhimisha miaka 60 ya Muungano wa Tanzania, Taasisi ya Tabia za Kiislamu JAI mkoa wa Iringa imeendesha kongamano la uchangiaji wa damu kwa hiari, wakiwa na lengo la kuongeza damu kwenye benki ya damu salama katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Iringa na kuokoa maisha ya wagonjwa. Zoezi hilo limefanyika katika msikiti wa Abubadel Sabasaba manispaa ya Iringa, ambapo katibu mkuu wa taasisi hiyo mkoa wa Iringa na mwanasheria mkuu wa taasisi hiyo taifa Hassan Mlanga amebainisha malengo yao ikiwa ni pamoja na kutekeleza mafundisho ya Uislamu.
Moja ni wito ambao tumepewa na ofisi ya mganga mkuu wa manispaa ya Iringa ambaye ametuomba kushiriki katika kampeni ambayo inaendeshwa na Wizara, Ofisi ya Rais TAMISEMI ya kukusanya damu kufuatia upungufu wa damu katika hospitali za mkoa wa Iringa. Lakini pia sisi kama wanajai, kama Waislamu, kama Watanzania tumewiwa na kuweka zoezi hili maalum siku ya Muungano ili tushirikiane kwa pamoja kama Watanzania kutoa damu zetu, kujienzi sisi wenyewe, lakini vile vile kuenzi muungano wetu na kuuazimisha kwa kuwasaidia ndugu zetu ambao wamepata mtihani wa maradhi, ili nao pia warejee katika maisha yao ya kawaida, tukionyesha kwamba sisi Watanzania ni wamoja, sisi Watanzania ni jamii moja, tunashirikiana, tunasaidiana. Kwa mkoa wa Iringa tumefanya makongamano zaidi ya 23 hivi sasa hadi hivi sasa tangu taasisi hii imeanza kufanya kazi zake mwaka 2013 hapa mkoani Iringa. Uratibu wa kupatikana kwa damu kwa kweli ni zoezi gumu, lakini ni swala la kiimani kama ambavyo damu yenyewe imekuwa ni kiungo katika viungo vya mwili wa mwanadamu, na katika dini mathalan sisi Waislamu imesisitizwa kwamba damu ni kiungo na viungo haviuzwi. Kwa hiyo tumekuwa tukitoa elimu na kuhamasisha wadau kwa maana ya Waislamu na hata wasiokuwa Waislamu wamekuwa wakituelewa na kushiriki kwenye mazoezi haya.
Kwa upande wake, mratibu wa damu salama mkoa wa Iringa Albert Swalo amepongeza jitihada zinazofanywa na taasisi hiyo katika kuhudumia jamii.
JAI inahamasisha wananchi wanachangia damu, na naomba taasisi zingine na zenyewe ziige mfano wa JAI wanavyofanya kwa kuhamasisha wananchi au waumini wa taasisi zingine za dini na wenyewe wachangie damu kama wanavyofanya JAI.
Nao baadhi ya wananchi waliohudhuria kongamano hilo na kuchangia damu wanaeleza mtazamo wao juu ya uchangiaji wa damu.
Ndio kilichonisukuma mimi nikafika maeneo haya kuweza kuchangia damu, kama ambavyo imeelezwa kwamba kuna ajali nyingi zinatokea, wamama wajawazito na watu wenye makundi maalum wanaohitaji damu. Kwa hiyo hilo ndio lilonisukuma mimi nikaona kuna umuhimu wa kuchangia damu.
Kwa sababu tu kwanza ni sadaka, na pili tukipewa mwongozo kwa msikitini kwamba wanatakiwa tujitolee damu kwa ajili ya wagonjwa wenzetu ambao hawana damu. Kwa hiyo nikajisikia inanigusa kuweza kufanya juhudi ya kuweza kusogea kuja kutoa damu kwa ajili ya ndugu zetu.
Hii ni Alwaqar TV na mimi ni Salma Matanza. Usiache kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili uendelee kupata taarifa mbalimbali kutoka hapa Alwaqar TV.